Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Sasa unaweza kunitigo pesa kupitia mtandao wako kwa gharama ile ile kwa kufuata maelekezo yafuatayo. Kuingia kwenye menyu, piga namba husika kutoka mtandao wako, kisha bonyeza 1 kutuma pesa. Chagua kutuma pesa kwenda mitandao mingine. Chagua Tigo Pesa, kisha andika namba ya simu ya mpokeaji, kisha weka kiasi cha pesa, halafu ingiza namba ya siri, kisha bonyeza tuma. Sasa uko tayari kunitigo pesa na kulipia chochote moja kwa moja kwenye akaunti ya Tigo Pesa kwa gharama ile ile. Tigo Pesa.
Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi nchini Tanzania NEEC limewatahadharisha wananchi juu ya uwepo wa taasisi au watu binafsi ambao wanawadanganya kuwa mpango wa milioni 50 katika kila kijiji zitapitia kwenye taasisi zao na kuwataka wananchi hao kujisajili kwao ili waweze kufaidika na fedha hizo. Katibu mtendaji wa NEEC Bi Beng Issa amesema taasisi hizo au watu hao ni matapeli kwa kuwa mpango huo upo chini ya baraza hilo na mpaka sasa bado haujaanza kuratibiwa kwa kuwa upo katika kupangilia namna utakavyofanya kazi.
Kama mnavyofahamu, Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi linaratibu mpango wa milioni 50 kwa kijiji. Napenda nitoe taarifa kwamba serikali bado inaandaa utaratibu wa mpango huu na fedha hizo bado hazijatoka, na zitakapotoka mtataarifiwa. Napenda kutoa onyo kwamba msirubuniwe na vikundi na taasisi mbalimbali ambazo zinawafuata kwa ajili ya kutaka mchangie ada ya kiingilio kuingia kwenye hizo taasisi, kwamba wakiwaahidi kwamba watawapa mtaingia kwenye mpango huu. Utaratibu bado unaandaliwa, na kwa hiyo basi mimi napenda nitoe tahadhari, msifanye hivyo, msijiunge kwenye hivyo vikundi wala msitoe hela zenu kwenda kujiunga kwenye vikundi hivyo kwa ahadi kwamba mtaingia kwenye mpango wa milioni 50. Mpango bado unaandaliwa na fedha bado haijatoka.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya wakazi wa Kinondoni mtaa wa Togo jijini Dar es Salaam kuilalamikia halmashauri ya manispaa ya Kinondoni juu ya kuwepo kwa shimo kubwa la maji taka katika makazi ya watu, lakini bado halmashauri hiyo haijachukua hatua, jambo ambalo linaendelea kuleta hofu kwa wakazi hao. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema shimo hilo ambalo chini kumepita bomba kubwa la maji taka linaloelekea baharini limesababisha kuleta mmomonyoko wa ardhi na hadi kuhatarisha usalama wa baadhi ya nyumba zilizopo karibu na shimo hilo.
Tumeenda manispaa, tumeongea na wakurugenzi, wamekuja hapa wameliangalia hili shimo, na baada ya kulitazama wakasema kwamba watakuja kutengeneza. Hawajaja. Tukaenda tena kwa mara nyingine tukawaambia hili shimo vipi jamani, tunapata kero ya harufu, maji ni machafu, yanatuama, kwa sababu maji unayoona humo chini sio maji eti ya mvua wala ni maji ya nini, ni maji ya vyoo vya watu ambayo yanatiririka kutoka kwenye vyoo vya watu ya mtaa mzima, yanapitia hapa kama chemba kubwa kwa ajili ya kupelekwa baharini. Wakaja hapo wenyewe wakayaona, wakatazama, wakasema sisi tunakuja. Ndio maana unaona hizi paa zimeondolewa, kwamba kuna kama wiki tatu toka hizi paa zimeondolewa, kama sema wanakuja, mpaka leo hawajaja na hatujajua sababu ni nini. Kwa hiyo tunategemea kurudi tena kwa ile watuambie sababu ni nini.
Matatizo ni kama hivyo, kuna watu wanatumbukia, watoto hapa, kuna wanacheza cheza, na sisi watu wa bodaboda saa zingine tunakuwa tunajisahau, tunaweza tukatumbukia, na wao wenyewe wanakuja kwenye biashara zao vile vile.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Taasisi isiyo ya kiserikali ya fedha yenye makazi yake jijini Dar es Salaam imeanza kutoa mafunzo kwa wanafunzi wa vyuo mbalimbali hapa nchini yenye lengo la kuhakikisha elimu juu ya matumizi bora ya kifedha inawafikia ili kuwa na nidhamu katika matumizi yake. Viongozi wa taasisi hiyo akiwemo afisa habari wake Bwana Abdalla Kibinda ameiambia Kurasa kwamba iwapo elimu juu ya matumizi bora ya fedha itawafikia Watanzania wengi, basi kuna uwezekano mkubwa wa watu wakawa na tabia ya kutunza fedha zao na kuachana na matumizi yasiyo ya lazima.
Hii program ni ya nchi nzima, ni ya nchi nzima. Tunaanza na hapa mjini kwa sababu ndio urahisi wa watu sisi kuweza kuwapata, hususan vyuo, lakini pia vile vile hii inaenda kwa watoto, vijana, watu wazima kote. Kwa mfano kwenye ukizungumza watoto, ukija kuangalia bara la Amerika na wenzetu bara la Ulaya walikuja kugundua masuala ya kuwafundisha vijana wao masuala ya pesa kuanzia muda mrefu. Ndio maana unaona leo hii nchi nyingi au sehemu kubwa yenye mabilionea wengi duniani Marekani. Kwa hivyo unaona ni kwa namna gani elimu imekuwa practiced kuanzia muda mrefu.
Yes, ushauri wangu ni kwanza tuwe na nidhamu ya pesa, Alafu tujue jinsi ya kutengeneza bajeti kabla ya kutoka na ile pesa ambayo tunatoka nayo nyumbani, au tusiwe, au naweza nikasema kwamba tusiwe tunatoka na kiasi cha pesa ambayo haina sababu au haukuwa na malengo nayo.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi bomba na makini hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na Tigo.
Tigo Pesa.